Isipokuwa katika neno hayya ala salah, hapo utasema la haula wala quwwata illa billah. Kadhalika neno hayya ala alfalah, pia utasema la haula wala quwwata illa billah. Hiyo ni kaifia ya kwanza. Ama kaifia ya pili, muadhin akisema hayya ala salah, nao utasema vivyo hivyo hayya ala salah. Kadhalika akisema hayya ala alfalah, nao utarejesha mfano huo huo hayya ala alfalah mpaka adhana itakapokwisha. Hiyo ni katika upande wa kaifia ya adhana. Kisha hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, thumma yasalu llaha liya alwasilata walfadila, kisha aniombee mimi alwasila na alfadila, vitu viwili. Baada ya adhana kumalizika, muombee Rasul alwasila walfadila kwa kusema Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma wassalati alqa'ima ati Muhammadan alwasilata walfadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Hiya alwasila walfadila ni nini? Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam akaibainisha alwasila walfadila kwa kusema fa innaha darajatun fil janna, hakika wasila na fadila ni daraja iliyopo ndani ya janna. La yanaluha abidun, la yanaluha illa abidun salih, hatolipata daraja hilo isipokuwa ni mja mwema tu. Wa arju an akuna ana huwa, na nataraji kwamba mimi ndo nitakuwa huyo mja mwema. Hadha fi at-tafsiri al-awwali, tafsiri ya kwanza, wasila na fadhila ni daraja iliyopo katika janna, hatostahiki yeyote kulifika isipokuwa Rasul peke yake. Na ama tafsiri ya pili, alwasila walfadila ikafasiriwa katika riwaya nyingine, man saala li alwasilata walfadila halat lahu shafaati yawma alqiyama, yule atakayeniombea mimi wasila na fadhila itahalalika kwake shafaa yangu siku ya Kiyama. Baadhi ya maneno ya wana wachuoni kuelezea alwasila ni kitu gani, wakasema hiya shafaatu ludhma, ni ile shafaa kubwa yauma alqiyama. Hii ni baadhi, lakini pia ni ijtihad, yatoshea tafsiri ya hadithi kuifasiri hadithi. Kwa hivyo wasila na fadhila ni daraja katika janna. Ama ile shafaatul udhma, ile shafaa kubwa ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye peke yake ndo atakayetawalia siku ya Kiyama kuwaombea ahlul mawqif wapate hukumu ya kuelekea makazi yao, ahlul jannati ila aljanna wa ahlun nari ila an-nar, watu wa janna waelekee janna na watu wa motoni waelekee motoni. Hii imekuja katika riwayati nyinginezo. Kwa hivyo dua baada ya adhan ni hii iliyothibiti katika sahihi mbili, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Hiyo ndio riwaya sahihi. Na ama ziada iliyokuja ati Muhammadan alwasilata walfadilata wadarajata arrafia, hadhihi ziyadatu batila, hii ziada si katika sunna, bal ni maneno ambayo udrija fi lhadith walaysa lahu riwaya, yaliingizwa maneno hayo ndani ya hadithi lakini hayana riwaya. Kwa hivyo daraja rafia ni maneno ambayo yanatokana na baadhi ya watu, tena aljahala, matokeo yake yakafanywa kazi na masufi. Hayamo katika sunna, bal ati Muhammadan alwasilata walfadila.
Na hii maqaman mahmudan alladhi wa'adta ndio ile ash-shafa'atu al-uzma, na mfufue katika sehemu na kisimamo chenye kuhimidiwa, ili chenye kusifiwa na viumbe wote, kisimamo na sehemu ambayo ulimwahidi. Kwa Allah akamwahidi Rasulullah atampa mawqifu maalum na maqamu maalum siku ya Kiyama ambayo hatopewa malakan muqarraban wala nabiyan mursala wala waliyan min awliyaillah, malaika yote hata kama na ukaribu kiasi gani na Allah, wala nabii yote aliyopewa utume na Allah, wala wali katika mawali wa Allah, atapewa Rasulullah tu. Wab'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, ambao ndo ash-shafa'atu al-uzma. Kisha swali la pili nasema, inapokimiwa sala maamuma afanye nini akiwa asubiria takbira ya imamu au akae kimya tu? Aljawab, jaat sunna anna salata idha uqimat fahuwa yubadiru ila saf wa yaqifu muntadhiran laysa fihi du'aun wala dhikrun. Sunna ilivyothibiti baada ya iqama, mtu awahi kwenda katika safu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam awaambia masahaba baada ya kukimiwa sala, taqaddamu wa'tammu bi, tangulieni wahini mapema kisha mkae nyuma yangu. Wa'tammu bi ay wasafu khalfi, pangeni safu nyuma yangu. Kwa hivyo ikikimiwa sala, sunna ni kuwahi safu ya mbele. Hiyo ndio fi'lu salafi na fi'lu sunna. Katika vitendo vya wema waliotangulia baada ya iqama hakuna isipokuwa ni kuwahi katika safu, na katika sunna hakuna isipokuwa ni kuwahi safu. Rasulullah awaamrisha wahini katika safu, mpaka akasema la yazalu nasun yataakharun ani safi hatta yuakhirahum Allah, watu wataendelea kujichelewesha chelewesha katika safu, mwisho Allah atawachelewesha na wao. Yakimiwa sala ya mtu yumo ndani ya masjidi, lakini bado ajivutavuta, ajikokota kokota, yani hajipi ile himma na haraka ya kuwahi katika safu, ajitia uvivu na uzembe. Huyu ndo Allah yuamiluhu ala hasabi amali, Allah atamuamil kama alivyofanya yeye. Mwenye kujichelewesha chelewesha katika safu, Allah amchelewesha na yeye. Kwa hivyo kuna watu yauma alqiyama watachelewa katika sirat wakiwa nyuma, watu wengine wapita, yeye taabani kabisa, na ule utaabani kwake yeye nauun min aladhab, ni sehemu katika adhabu, wadhiqi wa shidda, na dhiki na shida atakapokuwa akipata. Kwa nini awe katika hali hiyo? Wa huwa salihun min ahli salah wa siyam wa zakawati wa sadaqat, mtu mwema katika watu wa sala na saum, zaka na sadaqat wal khairat, na alikuwa ni mtu mwenye khairi mbalimbali, lakini akiangalia spidi yake katika sirat si kama alivyokuwa katika khairi mbalimbali, bali itambainikia hapo ni kule kuwa mvivu wa kuchelewa katika safu, hali ya kuwa yupo sehemu ihusika, yupo ndani ya masjidi, swala yakimiwa, ajichelewesha nyuma nyuma, hana maksadi yake. Kwa hivyo sunna ilithibiti awahi katika safu. Akishafika katika safu hakuna dhikri wala dua isipokuwa ni kusimama na kusubiria takbiratul ihram. Wala yushabbikanna baina asabi'i, wala asibananishe baina ya vidole vyake, asivi ambatanishe vidole vyake Sawa katokea nyumbani au katokea maeneo jirani na masjid, lakini pale alipotawadha kuelekea masjidi, fala yushabbikanna baina asabi'i, asiambatanishe baina ya vidole vyake. Kwa nini? Fa innahu fi salah, hakika yeye wakati huo ahesabika tayari kishaingia katika ibada ya sala. Hiyo ndio sunna kwa maamum. Ama swali la tatu nasema tiba ya kuchanja na kuweka dawa ina hukumu gani katika dini? Aljawab, tiba ya kuchanja kisha kupaka dawa katika zile chanjo zile chale, ala halatayn, halatun mahmuda wa halatun madhmuma. Kuna hali ambayo tiba hiyo yafaa, ni tiba yenye kukubalika kisheria, nayo si nyingine isipokuwa idha arada an yahtajim, pindi mtu atakapotaka kufanya hijama, katia chale katika mwili wake ili avute damu. Fa fi hadhihi alhala mahmuda, wakati huu kuchanja kwake ni jambo zuri, bali sunna ilithibiti mtu kufanya hijama kwa kutoa damu ni katika tiba ambazo raghaba anhu ash-shar'u, sheria ilihimiza sana. Fa fi sahih min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ash-shifa'u fi thalathin. Rasulullah asema katika hadithi iliyo ndani ya sahih, tiba ya maradhi mengi ipo ndani ya vitu vitatu. Kitu cha kwanza sharbatu asalin, kitu cha pili kaiyatun binarin, kitu cha tatu walhijama. Walhadithu mukharrajun fi sahih. Sharbatu asalin, kunywa asali. Mtu mara kwa mara hata mwenye kujizoezesha kunywa asali walau mil'aqatain au jar'atain, kijiko hata kama ni kidogo, kimoja viwili, basi kunywa hata funda moja funda mbili asali. Fa inna nabiya sallallahu alayhi wasallam kana yu'jibuhu shurbu al-asali, alikuwa Rasulullah apenda sana kunywa asali mara kwa mara, hata hasala ma hasala min baini azwajihi, mpaka ikafikia wakati yakatokea alotokea baina ya wake zake. Rasulullah alikuwa mpenzi sana wa asali. Mmoja katika wakeze akahifadhi asali nyumbani kwake. Rasulullah akija aingia kwanza huko anywa asali, kisha aendelea na kula huko akusudia kuelekea kama ni zamu ya huku basi ataenda, lakini baada ya kuwa kisha kunywa asali. Hili kidogo likawashughulisha baadhi ya wakeze. Aisha pamoja na Hafsa bintu Siddiq wa bintu Umar, kukaingia madhaifu ya wanawake. Kwa nini Rasulullah aanze kwanza kuingia huko? Lengo likajulikana ni kwenda kunywa asali, lakini wivu kama wivu siku zote ni maradhi ambayo huenda yakatoka nje ya mipaka ya kisheria, kama lilivyokuja jambo hili. Wakaafikiana Hafsa na mwenzi wake Aisha. Akija Rasulullah akaenda akanywa asali kule, akitoka akaja, msiwe mkatae, mwambie sharibta maghafir, ulikunywa. Kuna mti uitwa maghafir, katika miti yenye harufu mbaya sana, una harufu ya maghafir, harufu mbaya, usinyie. Yani lengo ni kama kumtia yeye.
Baya. Akatoka akaingia kwa Hafsa baada ya kutoka kwa Aisha, kakuta hali ile ile. Rasulullah akasema, kuanzia leo huwa haramun alayya, kama hali ndio hii basi asali hii ambao ndio yasababisha mpaka watu waona harufu hiyo ya asali kama harufu ya maghafir, basi ni haramu, sinywi tena kuanzia leo. Faanzala Allah ya ayuha nabiyu lima tuharrim ma ahalla Allahu lak. Ittafaqa almuhaddithun ala annahu asal. Allah ateremsha suratu Tahrim, amwambie ewe nabii, kwa nini uharamishe ambacho Allah akakuhalalishia? Asali ni halali, wewe uharamishe. Tabtaghi mardata azwajik, mardati azwajik. Tayib, tabtaghi mardata azwajik. Je, ukitafuta radhi za kuwaridhisha wake zako, Allah akahalalisha asali, wewe haramisha kwa kuwaridhisha hawa. Wallahu ghafurur rahim, Allah ni msamehevu mwenye rahma, akakusamehe kosa hili, lakini hili lisije likajirejea tena. Wa idh asarra an-nabiyyu ala ba'di azwajihi haditha falamma nabba'at bih al-ayat. Kwa hivyo Rasulullah alikuwa akipenda kunywa asali kwa sababu ya kusanya ponyo la maradhi mbalimbali. Waqala Allah yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Allah aielezea asali kwa kusema hutoka katika matumbo ya nyuki kinywaji ambacho chatofautiana rangi, na ni kweli kuna asali yenye rangi fulani na asali nyingine yenye rangi fulani na nyingine na ladha fulani, nyingine ladha fulani. Mukhtalifun alwanu, pamoja na kutofautiana rangi zake, fihi shifaun linnas, ndani ya asali kuna ponyo la maradhi mbalimbali ya watu. Jambo la pili, Rasulullah akasema wakayatun binari, na ponyo lipo katika kaya. Alkayu ni mtu kukichukua chuma akakiingiza katika moto, kikapata joto, kikachemka, kisha akakitoa akagusisha katika mwili wake, na hasa maeneo ya chini ya nyayo au sehemu yote katika mwili wake. Kayatun binari, hii tiba ilikuwa ikitumiwa sana mpaka ikatumika zama za masahaba kwa wingi.